Mpaka leo taarifa ya KDCU imetolewa hapa, nimesikia wana asilimia 86 ya lengo, ikiwa ni sawa na kilo milioni 30, kilo milioni 30. Lakini kama mkoa mpaka leo tuna kilo milioni 50.6, sawa na asilimia 96 ya lengo la mkoa la kilo milioni 52 ya kahawa ya maganda. Na msimu bado itakwisha mwakani mwezi wa 4, mwezi wa 5. Kwa matarajio ya mkoa kwamba tutafikia lengo na kuvuka lengo la makusanyo ya kahawa ya mwaka 2019 2020. Lakini kubwa zaidi nimesemwa hapa, nataka nirudie kwa nguvu kwamba msimu huu tuna utulivu na amani ya kutosha sana kama mkoa. Mwaka jana muda kama huu zaidi ya asilimia 85 ya kahawa kutoka kwa wakulima ilikuwa ipo kwenye magari, na wakulima hawajalipa fedha zao kwa zaidi ya miezi mitatu, miezi minne. Mpaka tunapoongea jumla ya fedha bilioni 57 zimepokelewa na kulipwa kwa wakulima na taasisi mbalimbali katika mkoa wa Kagera. Malipo haya ya awali ni sawa na asilimia 98.8 ya malipo stahiki. Deni lililopo liko kwenye KDCU la shilingi milioni 700, na lenyewe tayari wana mkataba wa bilioni 3 na wako tayari kulipa na ziada wiki moja ijayo. Kwa kama mkoa hatuna changamoto ya kuwalipa wakulima malipo ya awali. Ndio maana nawashukuru, nafahamu jitihada za wadau wengi walioshiriki kufanikisha ajenda hii iweze kufanikiwa tufike hapa tulipo. Lakini kipekee niwashukuru Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Tulianza nao mwanzo kwa malipo wa kutoa fedha za awali za kuanza malipo ya awali kwa ajili ya mkulima. Katika mkoa huu tulipokea takriban shilingi bilioni 22. Hapa KDCU walipokea kama bilioni 12. KDCU walipokea kama bilioni 10 na watu wengine kwa Farmers bilioni 1. Kwa jumla kama bilioni 22 zilitolewa kwa ajili ya malipo ya awali. Ndio fedha ambazo zilitumika kwa ajili ya kuongeza thamani, lakini pia kuweka mzunguko wa fedha baada ya kuingia mikataba mbalimbali. Ndio maana deni libaki lile la msingi bilioni 12, lakini fedha iliyozungushwa kwa wakulima katika mkoa huu tunaongeza zaidi ya bilioni sasa hivi 57. Kwa hiyo walipanda mbegu ambayo imezaa na matunda yake tumeyaona, na ndio utulivu tulio nao. Kwa hivyo niwashukuru pekee kabisa Benki Maendeleo ya Kilimo Tanzania, na niwashukuru watu wote kwenye mnyororo mzima wa viongozi wa serikali ambao walisimama kidete chini ya mkuu wa wilaya hapa kuhakikisha tunakuwa na msimu bora kuliko misimu mingine iliyopita. Kinaomba nitumie fursa hii sema mambo machache. Nataka muwe mabalozi wazuri, muwe mabalozi wazuri wa wakulima wa kahawa katika mkoa wa Kagera, lakini muwe mabalozi wazuri wa wakulima wa kahawa Tanzania nzima. Sisi tunaongoza kilimo cha kahawa Tanzania.